Nasikia Bi Afifa, Allahu Akbar, la ilaha illallah. Nikasema Bi Afifa na nini?
Tukatoka tukaita majirani kule, jamani, kuna moto, kuna moto. Tena tukakushanyana majirani.
Ilikuwa majira ya saa 7, wataimu watu wanatoka msikitini. Ukitazama sehemu ndani sote ni wajane. Wajane, vizee, yumo yule mamangu ni kizee alafu ni mgonjwa. Kwa hiyo limenipeni sana lakini Allah namshukuru.
Hitilafu ya umeme imesababisha moto katika nyumba ya Bi Hadija Bakari, mkaazi wa Mwanakwerekwe, ambapo moto huo umesababisha kuungua vitu mbalimbali vilivyomo katika nyumba hiyo. Mshindo TV imezungumza na muhanga wa tukio hilo pamoja na majirani zake, na hapa wanaeleza kwa kina zaidi kuhusu tukio hilo.
Ilikuwa majira ya saa 7, wataimu watu wanatoka msikitini. Lakini mimi nilikuwa sipo. Niliondoka kidogo nilienda zangu sokoni. Kwa hiyo huko ndio umetokezea moto. Nashukuru alhamdulillah, Allah kafanya pesi, majirani zangu ndio walioshuhudia na ndio waliokuja kuuzima huo moto. Chanzo ni shoti ya umeme kwenye plug pale ya kuwashia taa ndio ulipoanzia moto. Vilivyoteketea ni kabati la nguo, kabati la vyombo, dressing, TV, pasi, king'amuzi, DVD, henga, magodoro mawili, madoo yalikuwemo, madoo ya kawaida na yale makubwa lilikuwemo moja, ndani ya doo mlikuwa mna nguo zote zimeungua. Isipokuwa nashukuru Mungu alhamdulillah, Allah ni mkubwa, vimewaka juu tu. Ndani mle ndani ya kabati havijaungua vitu. Kwa juu tu ndo liliwaka. Hilo pia saba namshukuru Allah ni mpenzi, Allah ni mkubwa. Maana tungekuwa tangu akuvaa hatuna. Lakini Allah kafanya wepesi wake, yeye ndo alotupa mtihani na yeye ndo alotufanyia wepesi. Kwa hiyo ndani ya kabati hakujaungua, kumeungua juu ya kabati tu. Na zile nguo ni kwa sababu nilikuwa nimefua nguo nyingi tu zilikuwa ndani ya beseni, nilizikunja nikaziweka juu ya beseni, juu ya doo pale. Kwa lile beseni na doo yote zimeungua. Baadhi ya nguo zile nguo za kawaida kawaida tu. Na uniform za mwanafunzi, yule uniform na nguo zake yule mwanangu alikuwa mna masufu matenga yale ya nguo yale notilia mawili, yote yalimeungua moto. Haya kubaki ndio uniform za mwanafunzi ndio zilikuwemo humo na nguo zake za kubugia. Kwa kusema la haki nguo za kubugia hana, zote zimeondoka. Nguo za sikukuu ndo zilizokuwa ndani ya kabati ndo anazo nguo mpya, lakini za kubugia hana, zimeondoka na moto. Limenigusa sana tu, kwa sababu ukitazama sehemu ndani sote ni wajane. Wajane, vizee, yumo yule mamangu ni kizee alafu ni mgonjwa. Kwa hiyo limenipeni sana, lakini Allah namshukuru, atupe subra kwa kila litalotokea. Natoa ushauri kwa serikali, naomba wanisaidie kutokana na hali yangu. Sina kazi, sina bazi, Allah akatupa mtihani tupokee. Kwa hiyo naomba nini serikali, jumuiya, watu binafsi, naomba msaada wao.
Mie mkasa nilikuwa nimo ndani mwangu natia uzu nataka nkaswali. Sasa nasikia Bi Afifa, Allahu Akbar, la ilaha illallah. Nikasema Bi Afifa na nini? Ngoja nitoke. Sasa natoka namuona anaendea huku. Natizama huku moto ndani. Nikaanza kupiga kelele, jamani moto, moto. Naingia ndani nikichukua maji nikirusha, jamani moto. Wakajalia watu watoka msikitini wakaniona pale, moto moto. Wakaja walipoona moto wakatoka mbio wakaenda watu. Tukachukua hatua ya kutoa madoo ya maji majumbani tukimwaga, mpaka tukaamua mfereji madamu wazi tutieni mpira. Tukatia mpira tena, wakaja na wanaume tukashirikiana, kabati, dressing na kitanda na magodoro mawili na nguo zimeungua. Ushauri wetu wasaidiwe, maanake wote ni watu wazima na mamake mtu mzima na wote ni wajane. Kwa hivyo serikali wasaidie, ingilie kati, wasaidie.
Mimi nilikuwa nina swali saa 7. Sasa nikasikia kitu kina data huko chumbani kwake. Imedata mara ya kwanza, data mara ya pili, data mara ya tatu. Sasa nikaona kama moshi unaingia unatoka huko unapita mlangoni pale. Sasa kwa kusema kweli sijamalizia kuswali. Ile raka ya mwisho nikatoka. Mbona kitu kuna daka kitu gani huko? Nilipotoka ndo naona moshi. Nikamchukua yule mwanangu mdogo aliyekuwa yuko ndani, nikamtoa mtoto nje. Tukatoka nje. Kuja hapo nikajaribu kuzima pale kuna kumeswishi. Kuzima hakuzimika. Alafu kuna jirani yangu akaja. Akaniambia, mbona dirishani kunatoka moshi? Nikamwambia shika ile jiti, zima kwanza hapo. Katika ile kuzima ananiambia halizimiki. Ndio tukatoka nje tena, sasa mimi napiga na makelele tena naelekea kule.
Mambo yakaanza hapo. Watu nilipopiga kelele watu wakatokea tena, haya vipi, naambia moto kwangu. Basi ndo akaingia ndani akaanza kutoa vitu, akaanza kutia maji, kila mtu anatoka majumbani mwake atoa na ndoo ya maji anakuja nazima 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 mpaka moto ukazimika tena. Hata ndio kuja fire moto ushazimika. Vitu vya ndo sheikh niuliza kama mimi sivijua kwa sababu mimi nimetoka nje sikujua tena. Mimi nimetoka ndani tu nimeshtukia moto unawaka tu basi. Lakini kilichoungua ndani sikukijua ndani. Sasa alikuja mwenyewe tena akajua kila kitu kilichoungua ndani. Ombi langu naomba watusaidie.
Naswali nimo ndani mule ukumbini naswali, nasikia la ilaha illallah, la ilaha illallah. Tukakata swala, sema kuna nini? Kutoka nje tunamkuta huyu mama humu kaja mpaka kule tena, akasema kuna moto, kuna moto huko. Tukatoka tukaita majirani kule, jamani, kuna moto, kuna moto. Tena tukakushanyana majirani pale, wakatoka vijana, tukachukua tukaanza kuchukua ndoo za maji, haya tuleteni maji, watu wazima kawa nazima huko, sisi tunaenda kuchota maji kwa majirani, vijana na watu wazima kawa nazima moto mpaka tukafanikiwa ule moto wakauzima wote. Kabati la nguo, dressing, mlikuwa mna madoo, vitu vingi sana vimeteketea. Tulikuwa si mdogo, TV, ving'amuzi, vingi sana vimeteketea, vichache tu, baadhi ya nguo tu chache tu ndio zilizokuwa hazijaungua. Nashauri serikali iwasaidie, maana wote wajane na mtoto yatima, nguo za mtoto yatima zote zimeungua, baada ya ya mwilini tu ilikuwa kenda skuli. Kwa hiyo tunachoomba serikali wasaidie, nasema jirani hapa tunasaidia, jana tumekuja tukasafisha tukaweka sawa mazingira humo ndani fresh tu.
Mara baada ya kumsikiliza muhanga wa tukio hilo pamoja na majirani zake, moja kwa moja tumefika ofisi ya sheha wa shehia ya Kwerekwe, na hapa mjumbe wa sheha anaeleza zaidi alivyolipokea tukio hilo. Jina langu ni Subira Salum, Mshindo TV.
Mimi nilipata taarifa kama saa 7:15. Baada ya kupata taarifa hiyo, nikaenda nikachukua hatua ya kuwapigia simu vyombo vingine vya usalama, wakaja wakaangalia hali ilivyo ndani. Mambo ambayo kwa kweli tuliochukua hatua ambayo tumechukua sisi, tumpigia simu kwa wilaya, akaja akaona pamoja na kamati yake ya ulinzi na usalama. Kwa hivyo sasa hivi tunapiga tathmini, tunapotoka kwenye majumba yetu tuhakikishe switch zote tumezizima, hazifanyi kazi, kwa sababu shoti inapotokezea kwanza inaanzia kwenye switch, inakuja kwenye switch, inakwenda juu ya dari, inakamata waya zote zile. Kwa hivyo tunapotoka kwenye majumba yetu, hebu tuangalie switch fulani inafanya kazi, switch fulani tu. Kama inawezekana hata tunapolala tunaweza tukazima umeme nyumba nzima nyingine, tukatumia taa za chaji ili kwa kuogopa nini, athari ya moto.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.